Karibu katika kipindi cha Yesu Yu Hai. Hapa unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachoeleza Uweponi mwa Mungu. Uweponi mwa Mungu. Kabla hatujatafakari mahali tunapojifunza leo, ni kukumbushe kwamba katika wiki hii, hasa siku ya kesho na kesho kutwa, watoto wetu wa darasa la 7 katika taifa hili watakuwa wakikaa kwa mitihani yao. Wana sessions za mitihani mitatu mitatu kila siku kwa hizo siku mbili. Basi upate nafasi ya kutamka mema juu yao, hata kama hauna mtoto lakini unaye mtoto wa jirani na ndugu yako. Ni elimu ya msingi ndio inajenga msingi wa mambo mengi kwa watoto wetu. Waombee neema, waombee baraka ili wapate kushinda na kuvuka katika maisha ya ushindi. Wawe baraka kwa wazazi kupitia eneo la elimu, wawe furaha kwa taifa na kwa kanisa kupitia eneo la elimu. Usiache kusema kwa ajili yao na neema ya Mungu iwe juu yao. Leo tunaendelea kuangalia kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 19. Tulisoma kutoka aya ya 4 hadi aya ya 11. Leo nitakusomea aya ya 10 na ya 11. Nitakusomea aya ya 10 na ya 11. Anasema, lakini wale watu wakanyoosha mikono yao wakamwingiza Lutu kwao nyumbani, wakafunga mlango. Kisha wakawapiga hao watu walioko mlangoni kwa upofu, wadogo kwa wakubwa, hata wakachoka na kwa kuutafuta mlango. Na tuombe. Bwana Yesu, tunakutukuza, tunasema asante kwa ajili ya taifa letu, asante kwa ajili ya siku ya kesho na kesho kutwa, Jumatano na Alhamisi ya tarehe 8 na tarehe 9. Umetuwekea siku hizo kuwa siku za mtihani wa taifa kwa darasa la 7. Ninawaombea watu wote katika taifa hili watakaokaa kwenye mtihani huo. Roho wako Mtakatifu awe karibu nao. Roho wako Mtakatifu awalinde na kuwakinga. Magonjwa yasiwapate wala udhaifu wa namna yoyote, bali wakaketi kwenye mitihani yao kwa ushindi na mafanikio makubwa. Kwa jina la Yesu Kristo na kuomba umfunike na nguvu yako huyu ndugu anayesikiliza somo hili, na baraka yako iwe juu yake. Amen. Basi ndugu yangu, kama nilivyokuambia na kukusomea kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 19 aya ile ya 10 na ya 11, unaona malaika wanajua kwamba ili tumuokoe huyu ndugu, la kwanza ni kumrudisha kwenye uwepo wa Mungu. Sasa inawezekana na wewe umeshapita kwenye mazingira mengi sana ya kazi zako na umetoka nje ya uwepo. Ulianza vizuri, ulianza na Mungu, lakini umefika mahali fulani umekuwa ni mtu wa rushwa, umekuwa ni mtu wa kuhonga, hongo ni nyingi. Kuna nafasi ya kurudi. Mungu anaitoa. Mbaya zaidi sasa hivi rushwa imeingia mpaka kanisani, mpaka sisi wachungaji tunaitoa. Jambo ambalo ni baya sana, kwa sababu tunakuwa tumeondoka kwenye uwepo wa Mungu, tumeondoka kwenye kumtegemea Mungu, alafu tunaingia kwenye maisha ya kawaida. Tunawapa rushwa askari kwa makosa tunayofanya barabarani, tunawapa rushwa askari kwa mambo mengi tunayokutwa nayo hayajakaa vibaya, hayajakaa vizuri, tunatoa rushwa. Na ukishajigundua umeingia kwenye mtego huo, muombe sana Mungu akusaidie urudi, kwa sababu hatari iliyoko huko nje ni kubwa sana. Utakuja kuanguka mahali ambapo watu watasema vibaya jina la Kristo, watasema vibaya mambo ya maisha yako. Kama ni ndoa, inawezekana umetoka nje, unakuta kulikuwa hakuna mtoto na mlikuwa mnaishi vizuri, ukaanza kuingia mashaka na hofu na woga, unaanza kutafuta nje. Tulia mahali pako ulipo. Mungu yuko tayari kukutendea muujiza. Mungu yuko tayari kukusaidia kwenye eneo hilo ulilopo. Yuko tayari kukuletea wokovu kama alivyofanya kwa Elizabeti na Zakaria, anaweza kufanya na kwako pia. Yako mambo mengi yanayotuvuta nje ya uwepo wa Mungu yanatokea, sio kwenye maofisi tu, kwenye familia, kwenye koo zetu, mambo mengi sana. Vitu vingine vimekuvuta umeanza kuingia kwenye tabia za uganga na ushirikina. Mengine yamekuvuta umeingia kwenye ulevi na kumdharau mke wako na kumuona hafai na kuiharibu nyumba yako. Mambo mengi yanatokea yanatuvuta nje ya uwepo wa Mungu, na sio kwamba tulikuwa hivyo mwanzo. Tulikuwa ni watakatifu, wasafi, tulipenda kukaa uweponi mwa Mungu, lakini watu wamegonga sana mlangoni kiasi kwamba unaona kama mlango utavunjika, unaamua kutoka nje ya uwepo wa Bwana. Muombe sana Mungu leo akusaidie urejee uweponi mwake. Muombe sana Mungu akusaidie uketi kwenye uwepo wake. Neno la Bwana linatuambia, lakini wale watu wakanyoosha mikono yao Wakamuingiza Lutu kwao nyumbani, wakaufunga mlango. Kwa walikuwa wanajua kwanza mlango hautakiwi kukaa wazi na huyu mtu anatakiwa kuingia ndani. Sasa na wewe usitake kukaa nje kwenye uwepo wa Mungu, utajikuta unakumbwa na mambo mengi sana ambayo ni magumu na mazito. Utakuwa na ujasiri tena wa kutenda mambo ya haki kwa sababu tayari umeshaharibu misingi. Unapaswa kunyenyekea mbele za Mungu, muombe Mungu akusaidie, muombe Mungu akutie nguvu, muombe Mungu akurudishe tena uweponi mwake. Ni kweli makosa yamekuwa ni mengi, kama ambavyo Lutu amefika mahali anasema sasa chukueni hawa binti, nimewatunza siku zote, lakini kwa hapa tulipofikia wachukueni. Neema ya Mungu ikusaidie ili uweze kurejea mahali pa Mungu, uweze kurejea uweponi mwake. Jambo lolote ambalo umelifanya likakutoa uweponi mwake, sogea mbele zake kwa toba. Malaika wako tayari kukupokea, wako tayari kukurudisha kwenye uwepo wake, wako tayari kukuketisha mahali pake pazuri. Nje ya uwepo wake, mawazo yetu ni duni, kazi zetu zitakuwa ngumu, tutapata mapato tutayatumia vibaya, kwa sababu tumekaa nje ya uwepo wa Mungu. Lakini tunapokaa ndani ya uwepo wa Mungu, sisi ni salama, sisi ni watu hodari, sisi ni wenye nguvu. Sisi ni watu ambao tunaweza kuzalisha mambo, tukapata vitu, alafu bado vikaendelea kuwa baraka na amani kwenye maisha yetu. Ninatamani kwa dakika hizi tulizo nazo niombe pamoja nawe. Inawezekana kuna mahali umeanguka, ukarudi nyuma, ukajikuta umetoka kwenye uwepo wa Bwana, umeingia kwenye mambo ya ajabu na ya aibu, lakini Mungu ni mwaminifu, yuko tayari kukusaidia. Na tuombe. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya ndugu huyu. Asante kwa ajili ya somo hili ambalo tunatembea nalo kwa siku hizi zote. Umeendelea kuwa mwaminifu kututunza, umeendelea kuwa mwaminifu kutufundisha namna gani tunapaswa kukaa uweponi mwako. Tumeyajua mambo mengi mpaka hapa tulipofika, na bado tunahitaji kufahamu zaidi kutoka kwako. Lakini umetujulisha habari ya Lutu aliyekaa uweponi mwako kwa uaminifu, hata binti zake wakawa safi katikati ya uchafu mwingi uliokuwepo Sodoma. Ila alikumbwa na shida iliyomsababisha atoke kwenye uwepo wako na kuamua kufanya majadiliano na dhambi. Neema yako itusaidie, maana na sisi kama Lutu tumeanguka, na sisi kama Lutu tumepotea. Ndugu huyu anayenisikiliza, mahali alipokwama, rehema yako iwe juu yetu. Rehema yako itusaidie, rehema yako imsaidie, imtakase na kumuosha. Damu ya Yesu iwe juu yake. Mtwae tena kwa mikono yako, kama ulivyofanya kwa Lutu, umshike na ndugu huyu, mwingize uweponi mwako, mketishe mahali pako pasiri, akae hapo, awe safi wakati wote, awe safi siku zote. Neema yako imfunike katika jina la Yesu Kristo. Madhara ya kutoka uweponi mwa Mungu yasimpate tena, yasimpate tena, bali Bwana mwingize kwenye uwepo wako na ufunge mlango, ili shetani asiweze kumgusa, ili shetani asiweze kumwangamiza na kumharibu, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Neema na amani visimame pamoja naye, na uweza wako utembee pamoja naye, kwa jina na kwa damu ya Yesu, amen. Basi ndugu yangu, neema ya Mungu iwe pamoja nawe. Mungu akutunze katika neema yake. Usisahau kuendelea kuwashirikisha wengine jumbe hizi ili na wao wapate kusaidiwa na neema ya Mungu iwe juu yao. Lakini pia usiache kuwakaribisha wengine kwenye broadcast yetu kadri unavyoweza. Tutumie namba zao, tutafanya bidii kuziunganisha kwenye broadcast ili wafikiwe na neno la Mungu. Na kama unakuta siku hujapokea neno la Mungu, tafadhali tuwajibishe. Tumepewa wajibu huu kukuhudumia kiroho. Tuulize, leo sijapata neno, tutakusaidia. Yawezekana wakati mwingine ni matatizo ya kimtandao unakuwa hujafikiwa, lakini sisi tunakuwa tumetuma, na pale tunapokuwa tumekwama kwa sababu zozote tutakujulisha. Neema ya Mungu ikutunze na kukuhifadhi.